Kila siku rangi yake sijui anaogea maziwa na asali, mapurukuchu kibao yani. Kwa hiyo kama ni mtu vile hamna hamna, kila siku wewe unampa milioni 3. Kama uko tayari kutoa milioni 3 kwa siku, basi Samu uko naye. Milioni 3 kwa siku? Mbona hiyo hela ndogo sana? Mimi niko tayari kutoa hadi milioni 10. Niko tayari kutoa hadi milioni 10 kwa Samu, niwe na wewe. Namtaka Sam Cheupe. Namtaka Sam Cheupe. Pesa sio shida, nitalipata milioni 5 kwa siku akitaka. Bikachala, sasa kelele zote hizo za nini Bikachala? Kelele zote hizo za nini? Sasa kuna maana gani mimi kukuvuta tuje tuongelee hapa pembeni? Unatia kelele vitu vidogo tu hivi. Kama kweli una uwezo wa kuafford hizo pesa kwa kila siku, Samu yeye bajeti yake alisema ni milioni 1 kwa siku. Milioni 3 eti moja tena. Kasema milioni 3. Kama una uwezo wa kutoa hadi 5, basi ni swala ambalo linawezekana, hawezi kuchomoa. Samahani rafiki yangu kama nimekukwaza. Unajua mimi mwenzako kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi ya upwipwi na hali ya kumtaka huyo kijana kwa namna yoyote ile, ndio maana najikuta tu ghafla nakuwa nachanganyikiwa, napata kikahali kakabwegele ambako kasiko kuwa kakawaida. Unisamehe tu na unizoee Bikidawa. Basi kama kijana yuko tayari kwa namna hiyo, mimi nilikuwa nataka tu anikubalie. Kama kanikubalia hakuna shida, pesa mimi kwangu sio tatizo. Mimi nahitaji basi nizungumze naye mwenyewe ili nihakikishe. Hebu tulia kwanza Bikachala. Waswahili wanasema hivi, haraka haraka haina baraka, na siku zote simba mwenda pole ndiye mla nyama. Leo nimekutongozea kijana kajaa kwenye mfumo wako, lakini bajeti yake kama nilivyokwambia, na wewe umeona si chochote kitu kwako, ni hera ndogo sana hiyo, unaimudu. Sasa mimi nilikuwa nakuomba mimi niendelee kuwa daraja kati yako wewe na Sam. Usiwe na haraka ya kukutana naye, tuzianze pesa kwanza. Yule kijana unamvuta kwa pesa siku mbili tatu, huko mapenzi yakishanoga hata pesa tu hautatumia tena. Kidawa, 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 nimekwambia pesa sio tatizo. Tatizo sio pesa. Mimi mwenzako nina upwipwi hiyo, ngoja ngoja, mimi mwenzako inaniumiza tumbo. Mimi nataka yule kijana nionane naye leo kama inawezekana, na mbongo ni ile leo leo. Mambo ya kuniambia sijui nisubiri taratibu, haraka haraka haina baraka, sitaki. Mimi sioni kama haina baraka. Hii yenyewe ni baraka tosha kama kijana kashaelewa. Mimi hela ninazo Kidawa, usiwaze kuhusu pesa. Na upwipwi, siwezi kungojea. We sasa unaanza kunikera Bikachala, unaanza kunikera. Kama una haraka namna hiyo, si ungeenda mwenyewe kumtongoza? Mbona ulikuwa unashindwa kwenda kumwambia? Nimeenda kukutafunia kwenye kumeza na kuelekeza mifumo yangu, na wewe unataka kuleta ubishi. Kwani unataka kuniletea ubishi? He? Mbona umedinda hivyo? Kwani ishakuwa kesi? Si jambo tu la kuelekezana hilo. Sawa, nimekuelewa Kidawa, mtongozaji wangu. So dakta, hayo ndo maneno sasa Bikachala. Lazima uwe na subira. Sio leo nimeenda kukutongozea, halafu nataka tena leo leo uende ukale mbungo. Hata hivyo yule kaka wa watu nikienda kumwambia kwamba Bikachala anakutaka leo leo, ataona una tamaa na unataka kumtumia. Lazima kwanza zitangulie pesa. Zitangulie pesa, na mimi nimekwambia ndo nitakuwa daraja kati yako na yeye. Lete hela nimpelekee. Unajua ule wimbo wanasema kwamba oya, oya, mkono mtupu, oya wagaulambwagi, penzi chuku chuku, oya bwana linogagi, ebu tia hela, tia nini, maneno maneno wende hela. Ni afu mbele anasema tia hela, tia hela, usipeleke maneno, tia hela, lete hela hizo nimpelekee kijana. Aha, okay, sawa. Pesa sio tatizo Bikidawa, nishakwambia toka mwanzo. Yaani issue ya pesa wewe wala usiwe na wasiwasi nayo. Hizo pesa nampa hata sasa hivi, sema tu sina cash. Ungeenda kuchukua basi akaunti namba yake ya benki au ya M-Pesa ili nimwekee hizo pesa. Bikachala, mimi nilishakwambia nitakuwa daraja kati yako na yule kijana Sam Cheupe. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kudai kule lipa namba sijui akaunti namba sijui M-Pesa. Wewe niwekee mimi kwenye akaunti yangu, nitaenda kumpa mimi. Nikuwekee wewe tena kwenye akaunti yako? Bikidawa, hebu acha utani. Unajua hizi hela sio upele huu. Nani kakwambia huo upele? Bikachala, hebu naomba usinidhihaki. Usinidhihaki, mimi mwenyewe pesa ninayo, umesikia wewe? Mimi nimekwambia nitakuwa daraja nikuunganishie mtu, kama hutaki basi wewe utaenda kumtafuta huyo mwenyewe huyo kijana, utampa hizo hela zako. Mimi acha niondoke. Ko, udugu unaondoka kweli? Kidawa. We Bikidawa.
Ni yake.
Rudi bwana, njoo lete basi hiyo akaunti namba yako nikuwekee hizo pesa.
Nasepa.
Njoo bwana. Unajua mimi kumpambania mtu kigeugeu siwezi Bikachala. Jamani, basi samahani udugu wangu, sitakusumbua tena.
Lete basi hiyo namba niweke hizo hela haraka. Oya mwanangu Kitundu, hivi unadhani maisha haya na mshahara ule tunaopewa kwenye kibao kata unakidhi kweli maisha yetu? Tutabadilika kweli? Tutachange our life? Kwa sababu mi nadhani kama tunapoteza muda tu, umri unazidi kwenda. Mimi saizi na miaka takriban 25, we mwenzangu inaenda 26. Unaona? Sasa kama tuna miaka mingi hivyo tumeshafika kwenye 10 la pili, tunalikimbiza la tatu, halafu maisha yetu ndo haya tu ya kudongeza dongeza. Pesa zote tunazolipwa kwenye mshahara, pesa ndogo zinaishia kwenye kodi. Hivi unadhani kweli tutajikwamua kweli kimaisha?
Yaani kusema ukweli, we can never move on. Sijui Kiingereza changu nakielewa hicho, Shemtoi, maana najua wewe kisomo sifuri. Yaani maana yake hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kusogea popote, kwa sababu nikipiga hesabu zangu za haraka, ukijumlisha posho tunazopewa kila siku pale kwenye kibao kata, kwenye ile klabu, yaani hadi mwezi unaisha nahisi kama tunaambulia 200,000. Sasa 200,000 hapo, imagine hujala, hela ya kula uchomee umo umo, hela ya kuhonga uchomee umo umo, hela za matumizi ya kawaida kununua nguo nini, kulamba, kuoga, bili za maji umo umo, umeme umo umo. Halafu ukija kujumlisha na hela ya kodi, mwezi unaisha uambuli chochote kile. Mwanangu, kusema ukweli, we can never move on. Yale maisha hayawezi kutusogeza popote.
Of course, kumbe our mindset is running the same ideas.
Alo, Kiingereza hicho?
Kwani unasikilizia wapi kwenye kisundu? Ulikuwa unaishi mimi kopo kupitiliza kwamba sijui hata cha kuokota okota. We bwege kweli, sikiliza mjomba. Inatakiwa tujiongeze Kitundu. Tujiongeze kwa sababu kama tutaendelea na msimamo huu wa maisha, basi sisi tutakuwa ndo ule msemo unatuhusu wa kusema kwamba tokeni magetoni. Msemo wa tokeni magetoni utakuwa unatuhusu sisi hadi tunazeeka, na tutazeeka tukiwa masikini. Haya maisha siyo mwanangu. We have to change.
So how we can change now, my friend? Eh? Because money is better than hapo Kiingereza kinanipa mkono. Misamiati imeisha. Bye Kiingereza. Yaani issue ni kwamba Shemtoi, tunabadilikaje yani? How we can change? Tutabadilikaje? Kwa sababu tunashinda pale klabu siku zote za wiki. Muda wa kupumzika ni usiku. Tunashindwa hata kutoka kwenda kufanya mishemishe zetu nyingine. Bosi anataka tukae pale tuburudishe watu wake 24 hours. How we can change now? Hakuna kazi nyingine ya kufanya bro. Sisi tuna vipaji vya kuimba na ile ndo kazi yetu husika. Labda tuongee na bosi kama anaweza kutuongeza mshahara.
Bosi hawezi kutuongeza mshahara hata kidogo, hawezi kuongeza kwa sababu juzi yenyewe nilikuwa naongea naye namdodosha kuhusu hali halisi ya maisha na mshahara anaotupa. Akasema kwamba hela anazotupa ni nyingi kuliko hali ya maisha ya mtaani. Kitaa hamna kazi, watu wanafanya wizi, watu wanafanya upigaji, utapeli, hamna ishu ya msingi ya kutengeneza hela. Yaani pale ndo tupo pale, angalau sisi tunaweza kupata posho 20,000 kwa siku, tunapata 30,000 kwa siku angalau.
Hapana, hapana. Alikuwa anakutisha tu ili mradi utishike, ili usiondoke kwenye baa yake uendelee kuburudisha kwa kiasi hicho kidogo cha pesa. Ndio maana wahenga hawakuwa mabwabu walivyokuwa wanasema huu msemo kwamba akili za kuchanganya ambiwa na zako. Ambieni akili ya changanye, changanyeni akili za kuambiwa. Ambieni akili zake zimechanganyika na kuambia. Ambia akili zichanganye kwa kuambia, ambataneni. Bosi hana akili, ni mwenda wazimu tu.
Aishe, Kitundu, bangi sio kamba. Punguza kuvuta kwa nguvu. Wewe ndio mwenda wazimu, una akili. Sikiliza nikwambie sasa mjomba. Mimi idea yangu ni kwamba tuendelee kufanya kazi kama kawaida pale pale kwenye klabu, lakini wakati tunafanya kazi pale tuhakikishe tunatafuta michongo mingine ambayo itatuingizia pesa, pesa ambazo zitaweza kutukwamua kutoka hapa tulipo kwenye kishasha kuingia kwenye maisha mazuri. Sijui unanielewa au bado akili yako inayumbayumba?
Shega, nimekuelewa mwanangu.
Nani tena huyo?
Mi mwenyewe sijui.
Baby, mimi Aisha.
We nani? Ah, Aisha. Sasa sikiliza Shemtoi. Nipe dakika 10 tu, nataka nifanye maangamizi yangu. Mpenzi wangu Aisha huyu.
Kwa hiyo unataka mimi niende nje usiku ning'atwe na mbu, si ndio?
Sasa kwa hiyo unataka mimi ndo niende nje Shemtoi?
Acha mambo yako, unataka mimi nikaichapia nje? Toka bwana nipishe. Mbona mimi huwa nakupishaga mwanangu wewe kwenye nani zako zamu yako mimi nakuwa mpole na kuacha ndani unaichapa kwa raha. Mimi mde mwangu akija unataka kuleta mambo.
Baby, nimekumisi.
Nakuja mpenzi wangu na kufungulia. Toka bwana. Dakika chache tu mbona. Chafu basi mwanangu, hakai sana. Ah, jembe hilo shemto huyo. Shemto.
Baby, karibu sana nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu na kila kitu unachokiona hapa nalipa mwenyewe bills, kila kitu. Hakuna mkono wa mtu. Karibu sana, jisikie huru na jisikie amani.
Asante sana baby.
Usijali, usiwaze. Nadhani pesa umeiona eh? Nimekuingizia milioni 3 kwenye akaunti yako.
Asante sana Bikidawa.
Karibu basi chumbani.
Ngoja kwanza, samahani mke wangu Bikidawa, nataka kuuliza, kwani huyu ni nani?
Huyu ni kijana ambaye nimemtafuta kwa udi na uvumba, kwa hali na mali. Kiufupi ni kwamba Ngunga, hapa nimewekeza hela zangu nyingi sana kwa huyu kijana. Huyu kijana atakusaidia wewe kunifikisha pale ambako kila siku unashindwa kunifikisha.